Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali subscribe chaneli yetu, comment, like na bonyeza alama nyekundu ya kengele hapo chini. Asante.
Kwa miradi ya kupeleka umeme vitongojini imeshaanza muda mrefu, lakini sasa hivi serikali inakuja na mpango mwingine mkubwa sasa wa kuhakikisha kwamba tunaenda kwa hatua, tunaenda kwa kasi zaidi ili kuhakikisha vitongoji 26,000 ambavyo vimebaki vinafikiwa na huduma ya umeme pia. Na sasa hivi Wizara ya Nishati inaandaa mpango mkubwa wa kupeleka umeme kwenye vitongoji 20,000. Kwa hiyo itakuwa ni wastani wa vitongoji 4,000 kila mwaka. Huo mpango umepangwa kwa miaka 5 na tunatarajia tutapata fedha ya kufanya hivyo, lakini angalau kwa mwaka huu wa kwanza huu ambao sasa hivi tuko, tutapeleka umeme kwenye vitongoji 3,060 na huu utagusa majimbo. Kwa hiyo tunajua inawezekana bado tutawaacha baadhi ya wananchi, lakini kwa kuanzia kuna wananchi tutawahamisha kutoka kwenye kutumia nishati hizi za kuni na mkaa ambazo si salama kwa afya na kwa mazingira na inaharibu misitu yetu, kuanza kuingia huko. Na hii ni program ya mwaka wa kwanza, lakini pia tuna program nyingine ambayo tunatarajia tutagawa mitungi ya gesi mpaka 500,000 kwa dhamira ile ile kwamba sasa watu tuhame kutoka kwenye nishati chafu kuja kwenye nishati safi. Lakini wote tunafahamu LPG sio nishati pekee ya kupikia, ziko nishati kadhaa. Kama wakala tunaanza kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la kupeleka nishati safi ya kupikia kwenye taasisi zinazohudumia zaidi ya watu 300. Tutaanza na taasisi 100 na tutafunga.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali subscribe chaneli yetu, comment, like na bonyeza alama nyekundu ya kengele hapo chini. Asante.